Kufariki huku wengine watatu wakijeruhiwa vibaya baada ya moto kutokea eneo la Old Town Kibokoni, eneo la Mvita, kaunti ya Mombasa.
Akithibitisha kisa hicho, afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu Rajab Musa alisema kuwa moto huo ulisababishwa wakati mtungi wa gesi ulipolipuka. Fiona Kenga anatufungulia taarifa kuu jioni hii ya leo.
Majira ya saa 3 asubuhi, moto huo unasemekana kuzuka kutoka nyumba moja kabla ya kusambaa baada ya mtungi wa gesi kulipuka. Iliwachukua maafisa wa wazimamoto saa 3 kuuzima moto huo uliokuwa umeenea kwenye nyumba zingine. Hata baada ya juhudi za mchwa, watu watano akiwemo mtoto walipoteza maisha yao huku watatu wengine wakiendelea kuuguza majeraha mabaya ya moto katika hospitali ya rufaa ya Coast General. Baada ya wazimamoto kuweza kuuzima moto huo, nyumba tano zilikuwa zimeteketea. Uchunguzi tayari umeanzishwa kubaini chanzo cha moto huo na familia zilizoathirika. Wakazi wamelalamikia barabara finyu na ukosefu wa maji katika eneo la Kibokoni kama changamoto katika kuuzima moto huo ulioenea. Wakazi wanataka serikali kuhakikisha mikakati iliyopendekezwa kutekelezwa katika mtaa wa Kibokoni, eneo bunge la Mvita, kaunti ya Mombasa. Fiona Kenga, LookUp TV, Nairobi.
Naam, kisa cha kusikitisha sana hapo. Pole kwa familia zilizoathirika.